Historia kwenye maisha ya mtu, kinaonyesha utu wa mtu na kinarudisha, kinapunguza maumivu, machungu, ugumu wa kila kitu, ni kumpata life partner. Tunaposema life partner ni mtu ambaye utaishi naye kwenye maisha yako, kwenye shida na raha, na inshallah Mungu akikujalia kuondoka duniani, basi mwenzako kati ya wawili hao mmoja atamzika mwenzie, kisha mmoja atabaki kuenzi mazuri ya mwenzie. Nilipopokea message, kwanza nilipokea simu, nilikuwa kwenye kipindi nikashindwa kupokea, nikapokea message ya taarifa ya yeye kutaka kuchumbia. Ghafla hivyo ipokea tu ile kwanza, niliumia sana moyo. Mimi kama kijana ambaye najua binadamu changamoto anazopitia, niliumia moyo kwa vitu viwili. Niliumia moyo nilivyoanza kuifikiria historical background ya Harmonize. Historical background ya Harmonize, maisha alotokea kutoka Mtwara kuja mjini kupambana mpaka kuja kupata maisha, lakini niliumia kutokana na magumu alopitia. Nani asijua magumu alopitia Harmonize? Nani asijua? Kapitia maumivu.
Usilie DC, usilie DC. DC usilie, DC usilie. Jikaze DC, jikaze. Jikaze DC.
Harmonize amepitia maumivu. Leo anakwenda kuandika historia ya faraja ya maisha yake. Kapitia maumivu. Nani asijua namna gani alivyokuwa anakandamizwa wakati yupo kwenye lebo za watu? Nani asijua?
Vumilia DC, vumilia DC. Eh bana, DC ana DC, jikaze.
Pole sana DC, pole sana.
Wewe ni kijana ambaye
Harmonize kapitia magumu. Harmonize kapitia magumu. Harmonize kapitia magumu mpaka leo tunaona tunakuja kwenye shughuli yake, anataka kuingia kwenye maisha ya ndoa kupata faraja ya maisha. Nani asijua magumu aliyopitia Harmonize? Nani nyinyi waandishi asijua? Alipambana kutafuta haki yake kwenye mziki takriban miaka mitatu. Mwaka mmoja ulikuwa mgumu. Mwaka mmoja ulikuwa mgumu kutafuta furaha na faraja, riziki yake ya halali, amlee mama yake, amlee baba yake, alee ndugu zake, alee na sisi marafiki zake. Lakini alipata shida kuipata hiyo furaha na faraja, alipata shida. Leo amefanikiwa, ameweza kusimama kwa mikono yake, na inshallah Mungu akimjalia leo anakwenda kumvisha pete, kugonga hodi kwa mzee Masanja. Tumuombe dua Harmonize, tumuombeeni dua kijana mwenzetu alopitia magumu, tumuombeeni dua Mungu akampe maisha mazuri, sasa akapumzike na mwenzie, wakae kwa faraja kubwa, aweze kusogea na maisha yake na furaha. Ndoa ina furaha, ndoa ina vitu viwili. Unapoingia kwenye maisha ya ndoa kuna vitu viwili. Ndoa ni sehemu mojawapo ya nyumba ambayo nyumba inakuonyesha mojawapo ya nyumba ambayo inakuonyesha kuwa ndio unakwenda kuharibikiwa kwenye maisha. Kwa namna maisha aliyopitia Harmonize mpaka sasa hivi hapa alipo na kitendo anachokifanya, Mungu anakwenda kumfungulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee mabalaa. Allahumma inni adhaba kabri wa min al'adhab an-nar wa min fitnati al-masih. Allahumma ighfir ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta al-muakhir faghfir maghfir min indika wa huwa al-ghafur rahim. Allahumma dafi al-bala'i, semeni amin. Madafi al-bala'i, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu ampe kwenda kufanya ni miongoni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad, ngoja nimalize usiongee wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni suna yangu na mwenye kuitenda atakuwa yuko na mimi, na ambaye hatoitenda hatokuwa na mimi. Huu ni mwanzo mojawapo ya dalili njema ambazo yeye mimi niacheni, nashindwa kuongea zaidi. Tumuombeeni dua.
Sawa, lakini pia naomba nigusie hili. Kumekuwepo na mijadala mingi sana kwenye Instagram kuhusiana na Kajala kwamba kuna ndoa kama mbili ambazo tayari alishafunga kipindi cha nyuma na kuna mojawapo ambayo hajapata taraka hadi sasa.
Nipo hapa.
Hii ikoje kwako wewe Mwijaku labda?
Nipo hapa. Kwanza nikwambie kwa imani, kwa sisi imani yetu Waislamu tuna namna mbili. Namna ya kwanza, mwanaume anaruhusiwa kuoa hata wanawake wawili au watatu. Kwa Wakristo ndoa inavunjika kwa vitu viwili. Jika kuto kuhudumia na watu wa nyumbani, mke kuwa kwenye hizi au kuwa hizi, ndoa inavunjika. Kizuizi ambacho kitakuzungumzia Kajala ni kizuizi, ama sivyo? Kwa sheria za msingi kwa mke automatic imekufa. Kwa hiyo ni kutoa shaka kuwa hawa wote wana haki ya kuchumbiana na kuoana. Na mimi nitumie muda huu kumwambia Harmonize tusichelewe tukishachumbia hapa. Tusichelewe, fitna nyingi, ibilisi ni nyingi.
Usilie, usilie.
Sio wote wanamtakia mema Harmonize, sio wote unaona hapa wanamtakia mema. Kuna watu marafiki wanafiki. Sio wote wanamtakia mema ili jambo lake, sio wote wanamtakia mema. Nyinyi muombee kijana mwenzenu anaingia jambo la kheri, muombeeni. Ndoa ina mtihani. Mimi naongea hivi, nimeingia ndoa, najua mtihani ya ndoa unapochumbia, najua ibilisi na mtihani. Muombeeni dua kijana mwenzenu asipate zaidi ya hii alokupitia. Dua mwende kunufaika na kazi, kunufaika na namna anavyoishi lifestyle. Nyinyi ni content, uongo.
Sawa, si bana, still kuna watu walikuwa hawaamini na kuna watu wanaomba wasiendelee kufanikiwa. Hebu neno moja kwa watu ambao wanatamani hawasifanikiwe. DC umesoma pia dua. Hebu ambie neno moja tu kwa Tanzania.
Kila mtu kwenye maisha anaishi biidhnillah. Yaani kila mtu chini ya jua anaishi kwa riziki ya Mwenyezi Mungu. Mimi wewe huwezi kuifunga riziki yangu, wala wewe huwezi kuifunga riziki ya mtu fulani. Riziki inapangwa na Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anapanga riziki. Pengine unahangaika kote unashika mic, pengine riziki yako haipo kwenye kushika mic. Riziki yako ipo kwenye kufia. Unabana tu lakini riziki yako haipo, kuna shangaa mambo hayaendi. Ndio kwa Kajala. Harmonize tafuta mzungu, mzungu mzuri hana kasoro, ana kasoro yule mzungu. Hana kasoro. We comfortable, hasatisfy. Kajala kapangaika kwa naona mara watu wanamhudumia, wanapanga hicho, wanapanga hicho, wanampangia hicho, wanampangia hicho, lakini hasatisfy. Shekhe, unaweza ukawa na mwanamke mzuri hana kasoro, lakini kila unapofanya naye tendo wewe hausatisfy, hauridhiki. Manake hiyo sio riziki yako, hamna chemistry, hamna yani nyota zenu haziendani. Lakini unaweza ukawa na mwanamke sura kama Jaifongo ili linalopita barabarani, mzunguko wako mmoja unaweza kukaa miezi 6 unavyosatisfy. Mzunguko huu una satisfy, yani uhitaji tena tendo, kwa sababu hii ndio sehemu yako ya kusatisfy. Wazungu wanasema satisfactory. Kilele cha kusatisfy katika maisha ya binadamu ndio kipimo cha furaha na faraja. Unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba ya udongo inabomoka, lakini unaweza kumwona mtu ananawili ananenepa, mnajiuliza ananenepa, kumbe nafsi imesatisfy. Ndimo Harmonize, mmemwona tatu toka Kajala amerudi, uso unang'aa, unang'aa, uso unang'aa, anatakata, hanywi pombe sasa hivi, havuti bange, ye ni sigara, SM, embasi na maji. Hujavuta wewe? Nimalize. Kwa wale watu wote wanashadadia, ukiona mwanaume anasimama kushadadia ndoa ya mwanaume mwenzie isifanyike, mtilie shaka kwenye wanaume wake, kwa sababu mwanaume huwezi kusimama ambao tayari umejaliwa, Mungu amekupa utupu na utupu mzima. Huwezi kusimama useme fulani haolewi, fulani haolewi,
Warudiani.
hawarudiani. Una matatizo, sio mwanaume. Utakuwa sio mwanaume. Mwanaume rijali anaujua mkojo unamrudisha mtu kokote, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Na mkojo unahamisha Mlima kuwa bonde na bonde kuwa tambarare. Uongo?
Kweli kweli kweli.
Nguvu ya upendo tuiheshimu. Ukiona mwanaume ambaye anapambana hawa watu wasifanikiwe, jua ana matatizo. Mimi naondoka, upendo aliokuwa nao Kajala kwa Harmonize, Harmonize kwa Kajala ni mkubwa. Mwanzo mimi nilikuwa kama nyinyi, nikana nyingine mali zile, lakini baada ya kuongea na Kajala takriban dakika 35 usiku wa jana, ananambia mali, nyumba, watoto ni miongoni mwa mitihani mikubwa ya Mwenyezi Mungu. Hivi vitu vinatakiwa viwepo, unavitazama tu, lakini nafsi yangu nampenda swaiba wako. Nilinama chini nikasema dua, nikasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu akunusuru na mtihani yote, na nyinyi muombeeni dua Harmonize. Tumeelewana? Na hii ikawe funzo. Harmonize anachokifanya ni funzo kwa waisharati wote, Mwambino sijui nani, wote waache uasharati. Inawezekana ukatulia na mwanamke mmoja na maisha yakaenda. Watu wanasema msanii ukiwa na mwanamke mmoja uhiti. Harmonize huyu hapa yupo na Kajala na anahiti kila siku, kila anachofanya content. Huyu hapa yupo na mwanamke mmoja,
Ali pia.
Ali huyu hapo anahiti. Haya, Mwambino mara akamcheza mtoto watu, mara akaja kumchezea huyu, mara akamchezea huyu, haeleweki, anawachanganya tu watu. Anashangaa anaanguka kimziki. Hata kitu chochote anachofanya sasa hivi hakiwi, hakishtui mshipa, hajulikani mbinguni yupo, ardhini hayupo, hajulikani yuko wapi. Mwangalie mtoto watu anavyong'aa. Chukua sura, nyuso zao ziweke hivi, wewe zoom nyuso ya Mwambino na nyuso ya Harmonize, zizoom hivi, utaona nyuso gani ina nuru. Unaweza muda mwingine anajiuliza huyu anakula madawa ya kulevya, huyu mwingine vipi anakula madawa, maana hatambuliki, uso umejikunja, una madoa madoa kama nini. Lakini mwite Harmonize, mzumu Harmonize, na ruhusu nichukue picha yake mumzumu. Saizi kapicha amepost Insta story, anafanya ananyoa saluni, yuko soft. She, kwenye furaha kuna faraja.
Lakini Mwambino ni bosi wako.
Unakwambia Mwambino,
Kwamba Paula hivi Harmonize amelipokea pamoja na Kajala kwa sababu ni mtu wako karibu.
wanasema siri ya ndoa ni watu wawili. Mimi nitatamani nikipokea Kajala akimzalia Harmonize mtoto wa kiume, tajisikia faraja. Japo mtoto kuzaliwa anapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna mamlaka ya kupanga. Ila inshallah na Harmonize anapenda mtoto. Tuwape miezi 6.
Kuna wanawake ambao wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba
Shekhe, Harmonize ni Muislamu. Naomba tena sogezeni mic vizuri hapa. Harmonize ni Muislamu. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kipenzi ali na umri wa miaka 40, Bi Khadija ana miaka 40. Sijui unielewa? Kamuoa. Umri tofauti, umri sijui 10 na ngapi mpite. Sembuse uta Harmonize na Kajala. Kajala kwanza ni mtoto, niondoe shaka. Sema Kajala utundu aliuanza tu mapema, lakini ni mtoto. Kajala hajafika, yuko kama sio 31 32. Tena bado mdogo. Ni mdogo Kajala, nisiwafiche. Kwa sababu alianza kuwa maarufu mapema.
Harmonize tufahamu.
Bwana nyinyi mnahisi mkubwa, lakini si mkubwa, ni mdogo. Ni mdogo kabisa. Kwa hiyo wanaendana. Nategemeeni furaha bora kwa
Sawa, lakini pia watu wamekuwa wakihofia uwepo wa familia ya Kajala akiwemo ya baba yake na mtoto wake.
she ndoa inapangwa. Ndoa hii hela yake ndio hivi. Hata siku moja ndoa inapangwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akisema kun fayakun, Mungu akisema kuwa na itakuwa. Mungu akisema wewe utaolewa, utaolewa na familia yako itafunguka mioyo.
Mwanaume huyo.
Wewe ukisema utaoa, basi utaoa na familia unaenda kuoa itafunguka mioyo. Mwenyezi Mungu akiamua lake, na nisikufika ya Mwenyezi Mungu. Walikuwa hata kufika hapa. Roja mnamjua yule wa Carrymastory. Yuko saizi Temeke hospitali anapambana. Anaumwa. Asubuhi aliamka salama, lakini saizi anaumwa, mnajua hilo? Kijana mwenzenu anaumwa na alitamani kuwepo sehemu zote, lakini yuko Temeke hospitali amelazwa anaumwa. Ona Mwenyezi Mungu alivyokuwa na mtihani. Unaweza ukaamka salama kwa kila kitu. Kwa Mungu alipanga leo asiwepo hapa. Kwa hiyo kuhusu familia kuwepo, Mungu ndo anajua atasema ataongea vipi na mioyo ya wazazi wao. Mimi sina amri wala wewe una amri. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atanena na familia hizo.
Okay, sawa. Bana, kuna hii kwenye mitandao ile kwamba wanasema mtoto wake Harmonize wa kwanza ambaye ni Paula ni mwanaye wa kwanza kwa Kajala, kwamba tunaona katika mitandao. DC, ukweli uko vipi?
Vitu vya ahlal baiti, vitu vya nyumbani waachieni wana familia wavitatue. Yule mtoto yupo chini ya familia, iacheni familia itatue. Mama yupo, baba yupo, wazazi wote wawili wapo. Kwa nini uingilie? Wewe mara ngapi unagombana na wazazi wako? Wafikia tujui, lakini vinabaki ndani ya nyumba vitu vya ahlal bait. Mara ngapi unakosana na bosi wako, unakosana na watu wako wa nyumbani, wazazi? Kati yenu kuna mtu hajakosana na mzazi wake hapa? Semeni. Lakini maisha yanaenda, mnasolve.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.